Tumetambulisha tutakuwa na tuzo ya mchezaji bora wa kila mwezi, na mliona tulianza na Beno Kakolanya, team captain, ambaye alipata tuzo yake na kukabidhiwa kule Dar es Salaam. Mdhamini wetu PVC Jet and Sons, huyu amefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba anatoa thamani kwa wachezaji wetu, kuwapa motisha ya kuendelea kufanya vizuri, ya kushindana ndani ya timu, lakini pia kuongeza morali kwa wachezaji ili tuweze kupata ushindani mzuri. Kwa hiyo Jet and Sons anaendelea na ni mkataba wa muda mrefu, hautaisha leo wala kesho. Kwa hiyo na mwezi huu wa Oktoba pia tutakuwa na mchezaji bora wa mwezi ndani ya timu yetu ambaye tayari mchakato umeshaanza. Maswali najua ni mengi, watu wanauliza mnatumia mchakato gani? Tumeona timu nyingine wanatambulisha wachezaji, wanapigiwa kura na mashabiki, lakini Singida kwa Beno tuliona tu imekuja taarifa pap kwamba ndio mchezaji bora wa mwezi, wakati kulikuwa kuna wachezaji wengine wanafanya vizuri. Zipo criteria, vipo vigezo ambavyo vimewekwa na utaratibu ambao tutautumia Singida kwa hapa awali utakuwa ni tofauti na ambao unafanya vilabu vingine. Singida tumeona tuna benchi la ufundi kubwa lililosheheni wataalamu na wajuzi wa kutosha. Wao ndo wanajua wachezaji takwimu zao zikoje kwa mwezi husika, wana vigezo ambavyo wameviweka vya kiufundi. Kwa sababu unaweza ukamchagua mtu kwa mahaba, lakini kumbe kiufundi kuna mchezaji ambaye alisaidia sana timu kwa mwezi husika, ukawa umemnyima haki yake. Kwa hiyo tuliamua kazi hii kubwa tuiache kwa benchi letu la ufundi, waifanyie kazi, waangalie vigezo vyote ambavyo wataviweka wao. Na kwa bahati nzuri ninayo ile karatasi ya vigezo ambavyo wameshatupatia tayari, tutakuja kuvieleza taratibu ili kujua ni namna gani ambavyo wao wanapitia mchakato gani kumchagua mchezaji bora. Kwa hiyo mchezaji bora wa mwezi kwa Singida anatoka kwenye benchi la ufundi, na hiyo inatokana na vigezo ambavyo vimewekwa kwa kila nafasi, kuanzia nafasi ya golikipa mpaka nafasi ya beki. Hawa wote pamoja na washambuliaji na viungo. Hawa wote kuna michakato ambayo wanapitia, kuna vigezo ambavyo vinaangaliwa kwa mwezi husika, mchezaji mmoja mmoja, kisha anapatikana mchezaji bora wa mwezi. Tuliona njia hiyo ni bora zaidi, ni njia ya kiufundi, ni njia ya kiutaalamu na itaepusha wachezaji kuchaguliwa kwa umaarufu au mashuhuri au mapenzi tu. Maana kuna mchezaji mwingine sio mashuhuri hivyo, lakini anafanya kazi kubwa sana uwanjani katika kuisaidia timu. Sasa hii tumeamua tuweke vigezo vya kitaalamu ili tuweze kupata mchezaji sahihi ambaye anastahili kupata tuzo hiyo. Kwa hiyo tunaye mchezaji bora wa mwezi huu Oktoba, tutamtambulisha muda wowote kutoka hivi sasa. Amekwisha patikana. Tutawaambia vigezo vilikuwa vimemwangalia nani na nani na nani kwa mwezi huu, na wameangalia huyu ambaye amechaguliwa amewazidi nini wenzie, wapo watatu. Tutatambulisha muda wote kutoka sasa. Lakini kubwa, tunaye mchezaji bora wa mwezi Oktoba. Mwezi Septemba tulikuwa naye Beno Kakolanya, mwezi Oktoba tutakuwa na mchezaji mwingine, na miezi inavyoendelea tutazidi kuwafahamu wachezaji bora wa kila mwezi.